Leo Best TV tumemkumbuka malkia wa taarabu kutoka pale visiwani Zanzibar anayefahamika kwa jina lake mashuhuri kama Bi Kidude. Leo utakwenda kuyafahamu mengi kuhusu malkia huyu wa taarabu aliyefariki akiwa na zaidi ya umri wa miaka 100, lakini pia utakwenda kufahamu safari ya maisha yake, bila kusahau utakwenda kufahamu sababu iliyomfanya aweze kutoroka pale visiwani Zanzibar akiwa na umri wa miaka 13 tu akakimbilia Tanzania bara. Utakwenda pia kufahamu sababu ambazo zilimfanya Bi Kidude aweze kuvunja tamaduni na mila za Wazanzibar. Hivyo hayo yote utaweza kuyapata ndani ya makala hii. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe umeweza kujiunga na chaneli hii. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Bi Kidude jina lake kamili anaitwa Fatuma binti Baraka. Alizaliwa mnamo mwaka wa 1910. Haijulikani ni mwezi wa ngapi na ni tarehe ngapi, lakini alizaliwa katika kijiji cha Mfagimaringo huko kisiwani Zanzibar. Katika familia yao walizaliwa watoto 7 na baba yake aliitwa Mzee Baraka. Alikuwa ni mfanyabiashara wa nazi, zao ambalo lilikuwa ni la kutumainiwa sana pale visiwani Zanzibar, zao ambalo lilithaminiwa sana miaka hiyo ya nyuma, tofauti na miaka ya sasa hivi. Bi Kidude enzi ya uhai wake alisema kuwa hafahamu tarehe wala mwezi aliozaliwa, lakini alisema kuwa alizaliwa kipindi ambacho rupia ilikuwa ikitumika kama fedha na ilikuwa ni kabla ya vita kuu ya kwanza ya dunia. Bi Kidude alieleza kuwa uimbaji alianza tangu akiwa na umri wa miaka 10. Alijifunza kutoka kwa msanii mkongwe aitwaye Siti binti Sadi. Huyo ndio aliyoweza kumfundisha kuimba akiwa bado binti mdogo mwenye umri wa miaka 10 tu. Na alipofikisha umri wa miaka 13, Bi Kidude kwa mara ya kwanza kabisa alitoroka kwao pale Zanzibar na kukimbilia Tanzania bara mara baada ya kuweza kulazimishwa kuolewa akiwa bado ana umri mdogo wa miaka 13. Akaona ndoa ni ya nini, hivyo aliamua kutoroka Zanzibar na kuweza kukimbilia Tanzania bara. Lakini baadaye aliweza kuolewa, ndoa ambayo haikudumu kutokana na manyanyaso aliyokuwa akiyapata kutoka kwa mumewe. Hivyo Bi Kidude aliweza kuachika na akaamua kuondoka na kwenda kaskazini mwa Misri. Ilikuwa ni mwaka wa 1930 alipoenda huko kaskazini mwa Misri. Huko alivuma sana katika fani yake ya uimbaji na uchezaji ngoma, na ilipofika mnamo mwaka wa 1940, baada ya kuweza kujizolea umaarufu mkubwa kweli kweli huko kaskazini mwa Misri, aliamua kurejea nyumbani kwao Zanzibar, ambapo aliendelea na shughuli zake za uimbaji, kwa sababu hata huko Uarabuni alipotoka alikuwa ni muimbaji na alikuwa mashuhuri kweli kweli. Bi Kidude hakuwa ni mtu mwenye kufanya kazi moja, kwa sababu alifanya kazi zingine nyingi. Alikuwa ni mtengenezaji wa hina na wanja na kuweza kuwauzia watu, lakini pia alikuwa ni mtaalamu wa tiba za kiasili na alikuwa ni mwalimu mzuri wa unyago. Kwa maana Bi Kidude, mtu akija na umwa tatizo fulani, alikuwa ni mtu ambaye anafahamu dawa za mitishamba na aliweza kumtibia mtu. Kwa kifupi, unaweza kusema ya kwamba alikuwa na kaliba ya mganga wa kienyeji. Hivyo alikuwa ni mtu ambaye mwenye vipawa tofauti tofauti. Bi Kidude enzi ya uhai wake aliweza kuvunja sheria mbalimbali pale Zanzibar. Sheria namba 1 ni kuvaa hijabu. Kwa upande wake Bi Kidude alisema ya kuwa Waarabu wao kuvaa hijabu ni utamaduni wao, hivyo yeye atafuata utamaduni wa Kitanzania ambao hatakiwi kuvaa hijabu. Yeye atavaa kilemba, aonekane kama Mtanzania, aonekane kama mtu wa kawaida. Hivyo kuvaa hijabu sio lazima, bali ile ni tamaduni ya Waarabu. Kutokana na yeye kuweza kuishi katika nchi za Kiarabu, aliweza kufahamu hivyo. Ndio maana Bi Kidude alikuwa havai hijabu hata siku moja. Utamkuta kavaa nguo zake, kapigilia remba juu na maisha yakaenda. Hiyo ni miongoni mwa sheria ambayo Bi Kidude yeye aliweza kuivunja enzi ya uhai wake. Bi Kidude enzi ya uhai wake alivunja miko mingi kweli kweli, kama kunywa pombe hadharani, kwa sababu yeye Bi Kidude Alikuwa akichapa pombe mbele za watu na alikuwa hamwogopi mtu. Ukiachana na kunywa pombe tu, lakini pia kuvuta sigara. Alikuwa akivuta sigara mbele za watu, kitu ambacho ni mwiko kwa wanawake pale Zanzibar kufanya vitu hivyo mbele ya watu, lakini Bibi Kidude aliweza kufanya yeye mwenyewe bila kuweza kumwogopa mtu wa aina yoyote ile, na alifanya bila kuwa na shaka kwa sababu alikuwa akijua anachokifanya. Bi Kidude aliweza kutembea nchi nyingi kwenda kufanya show kutokana na kazi yake ya muziki. Alienda nchini Ufaransa, akaenda nchini Oman, alikwenda kufanya show huko Hispania na Ujerumani, bila kusahau Uingereza. Kote huko alikwenda kufanya show kupitia kazi yake ya muziki. Mnamo mwaka wa 2005, Bi Kidude alipokea tuzo ya kifahari ya Womex kwa mchango wake wa kipekee katika muziki wa ulimwengu. Ni miongoni mwa tuzo kubwa kweli kweli. Na Bi Kidude aliwahi kucheza filamu mbili za jadi. Moja iliitwa Old as My Tongue, kwa maana kwamba uzee ni ulimi wangu, na nyingine alicheza ikiitwa Kizazi Kipya. Ni miongoni mwa movie ambazo Bi Kidude aliweza kucheza, na moja kati ya wimbo wake ambao ulivuma zaidi barani Afrika ni wimbo ambao unafahamika kwa jina la Muhogo wa Jang'ombe. Huo ni wimbo ambao ulifanya makubwa kweli kweli barani Afrika. Na sifa ya muziki wa Bibi Kidude ni kuwa alikuwa na uwezo wa kuongea lugha mbili vizuri kweli kweli. Hivyo katika muziki wake alikuwa akichanganya lugha mbili, Kiswahili na Kiarabu. Kwa hivyo muziki wake ulikuwa ukinakshiwa na maneno ya Kiarabu. Katika enzi ya uhai wa Bi Kidude hakufanikiwa kusoma shule za kawaida, kwa maana shule za serikali, lakini alifanikiwa kuweza kusoma madrasa. Ndicho kitu ambacho aliweza kusoma. Najua kuna swali unajiuliza, Bi Kidude mpaka anaweza kufariki dunia mnamo mwaka wa 2013. Je, aliweza kuacha mtoto wa aina yote yule ama aliwahi kuzaa? Jibu ni ndio. Bi Kidude aliwahi kuzaa nje ya ndoa, yani baada ya kuachika aliweza kupata mtoto, lakini mtoto aliweza kufariki akiwa mchanga, na baada ya hapo hakubahatika tena kuweza kupata mtoto. Hivyo mpaka anafariki mnamo mwaka wa 2013 hakuwa na mtoto, na aliweza kufariki akiwa na umri wa miaka 103. Hakika alifariki akiwa na umri mkubwa kweli kweli. Na hiyo ndio historia fupi ya Malkia wa Taarabu nchini Tanzania na pale visiwani Zanzibar. Hapa namzungumzia Bi Kidude. Unaweza ukaandika maoni yako hapo katika sehemu ya comment kuhusiana na Bi Kidude, na ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii ya Best TV, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa.